Mtazamaji na mwanamichezo mwenzetu, hapa tupo na Amis Jocelyn Tambwe, mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye leo tumekuja hapa katika mazoezi ya DTB, tumemkuta. Tunataka tupige naye mawili matatu ili tuweze kufahamu mambo vipi. Tambwe, Tambwe sana, tumekumisi sana bwana.
Fresh ndugu yangu. Fresh. Mimi pia nimewamisi ndugu yangu.
Watu wengi wanajiuliza bwana, baada ya habari za kushtushwa baada ya kuona Juma Abduli wakina Mwantika, lakini Tambwe ndio ilichukua nafasi kubwa sana kwa sababu watu wanajua uwezo wako Tambwe. Wanasikia umesaini bwana na ligi timu ya DTB ambayo inashiriki daraja la kwanza. Labda wewe mwenyewe uko hapo unaweza kutuambia umesaini, kama umesaini mkataba wa miaka mingapi?
Kwanza mimi sasa hivi na siku kama 4 nimetoa nchini hapa Tanzania. Sasa kwa hiyo nilikuja ili tuzungumze na timu ya DTB inashiriki daraja la kwanza. Sasa kwa hiyo bado hatujafikia mwafaka 100%, kwa hiyo bado tungali kwenye mazungumzo. Mambo yakiwa mazuri fresh.
Maanake umekuja lakini bado mnazungumza.
Ya bado tunazungumza, hatujafikiana nani, hatujakubaliana kawaida.
Ndio, lakini ukaona usikae hivi hivi, bora ufanye mazoezi huko wakati mna.
Ndio. Lazima yule lazima unaonyesha kama wewe mwenyewe unajiamini.
Ndio.
Yeah.
Watu wanajiuliza wewe ni mchezaji ambaye wa kiwango cha juu, kabla ya hii DTB kutaka huduma yako, maanake wangetamani kusikia kuna timu nyingine ambazo zilishawahi kukutuma ofa.
Zipo kama kule kwenye kuwepo kule palikuwa ya Oman, palikuwa kule kwenye kuwepo mwaka jana msimu uliopita Djibouti zilikuwepo, lakini niliwaambia wasubiri kwanza ili kwanza nije kwanza hapa niangalie kama tutakubaliana. Basi tukikubaliana sirudi kule, kama tutakubaliana basi naenda kuongea nao na wenyewe.
Ndio, maanake mpaka umekuja hapa kwa 80% tunaweza tukasema ni mambo safi, mambo super.
Bado ndio maana nimekuambia hatujaanani. Yaani ninaweza kusema ni 50. Bado hatujamalizana kweli.
Ndio, watu wanataka kufahamu mara ya mwisho wakati unaondoka Yanga ulikuwa ni mchezaji tegemeo ambao ulikuwa na nafasi ya kufunga, lakini wakasema bwana Tambwe ni mzee. Baada ya kuondoka wakaletwa watu, lakini hawakufika tuseme katika level zako kwa maana ya kufunga. Tukiangalia safu ya ushambuliaji wa Yanga ilikuwa inafunga magoli machache mpaka msimu uliopita. Unadhani shida ilikuwa wapi, na je, walifanikiwa wale au walikuwa wana kiwango kidogo kuliko wewe?
Kwanza naweza kuambia, unajua kila kocha akija kwenye timu anakuja mambo yake. Sometimes kuna makocha wanakuja na wachezaji wake. Sasa mimi wakati niko Yanga kweli nilikuwa injury, mnajua mwenyewe, nikifanya kitu cha msimu mzima bila kucheza. Lakini nilikuwa nacheza cheza lakini naumia, naumwa. Sasa wakati anakuja kocha Zahera, unajua alikuja na wachezaji wake. Sasa na kocha akishakuja na wachezaji wake na tunacheza nani namba 1. Hiyo ni lazima achezeshe wachezaji wake. Hata umuonyeshe kiwango cha aje lazima achezeshe. Sasa unakumbuka kuna mechi ya Yanga tulicheza na Singida United. Nilicheza hiyo mechi, nilianza na nikafunga goli 2, tuliongoza tulitoka goli 2-0. Bwana mimi ndio nimefunga, lakini mechi ya kufuata akaniweka jukwani. Sasa unaona kila kocha anakuwa na strategy yake ya kumchezesha nani. Sio kwamba eti nilikuwa sina uwezo wa kufunga, hapana. Inatokana na kocha. Kocha akikupanga sawa, kama hakupangi utaonekana hujui.
Ndio.
Yeah.
Nataka unikumbushe, maanake umemzungumzia Zahera. Mechi nadhani ni ya Mbeya City kama nitakuwa sijakosea, ambayo unaingia unafunga goli 2 na nadhani Zahera mwenyewe mpaka alilia ile mechi. Nataka utupe moment ilikuwaje, lakini anasema kama ulimuomba mwalimu, naomba niingie mimi mechi ipo ndani ya uwezo wangu.
Hamna, unajua ikishatokea lazima atasema hivyo. Ile mechi ilikuwa nisicheze mimi. Watu wenye wanajua uwezo wangu ndio walipiga fujo. Wakasema kocha, kwa nini umuingizi fulani, kwa nini umuingizi fulani? Kwa sababu nakumbuka ilikuwa prison, sio Mbeya City, ilikuwa prison. Mechi hiyo nakumbuka Yanga nani Ngasa alipewa kadi nyekundu akatoka. Wakati hajaingia juu nani vyumbani kule, alipiga kelele pale kwenye benchi anamwambia ingizeni fulani, ingizeni fulani. Sasa Zahera yeye ya kusikia nani malalamiko wa mashabiki na wachezaji, basi akaniingiza. Aliniingiza bado ya dakika 15 mpira umalizike. Sasa wakati naingia Mungu akanisaidia nikafunga goli 2. Sasa ile ya kulia vile wale ya kusema Zahera eti mimi nilimuomba, mimi sijamuomba, yeye alilazimishwa kuniweka. Na Mungu akasaidia nikafunga. Sasa kwa hiyo nilimuokoa. Sasa ile ya kulia ile yeye ni yake mwenyewe anajua. Na sio mimi siwezi jua hiyo kwa sababu mimi kivyangu nikiangalia ile ilikuwa kama kuona mtu mwenyewe alikuwa anabania anamuokoa. Ndio naweza nikaongea hiyo.
Ndio.
Yeah.
Lakini ulijisikiaje baada ya kufunga zile goli 2?
Mimi kama kawaida tu kila siku nikifunga ndio hivyo lazima nifurahi.
Nataka nipate maoni yako, maanake Yanga imesajili washambuliaji wengi, lakini tuseme wameshindwa kufikia zile standards za Yanga ambazo walitarajia. Lakini msimu huu wamesajili washambuliaji wapya. Unavyofikiria kwa kutazama, maanake wachezaji mnafuatiliana, Unadhani wanaweza kuja kuisaidia Yanga kwa kaliba yao?
Hiyo subiri tuangalie kwenye ligi kwanza. Huwezi ukaongea kama kabla hujamuona mchezaji kwenye ligi. Sababu ligi ya kibongo ina mambo mengi sana. No, ligi ya kibongo tena ngumu.
Kama yapi hayo mambo mengi?
Wewe mwenyewe unajua ligi ya kibongo ndugu yangu. Ina fitina nyingi sana. Unaona? Sasa kwa hiyo acha tusubiri tuangalie ligi ianze, afu ndio tutawajua. Sababu mimi wengi siwajui na wasikia tu siwajui wachezaji wanafanyaje.
Ndio.
Yeah. Ligi ikianza utakuja kuniuliza, nitakwambia ule mchezaji huyu sio mchezaji.
Ndio. Tuzungumzie washambuliaji labda wa Simba ambao tayari washathibitisha na uliwatazama, mtu kama Chris Mugalu, Meddie Kagere, lakini pia John Bocco, pacha yao hii namna ambavyo wanafanya kazi na
Simba iko on fire. Simba iko on fire kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja, timu kama unataka iwe timu, chukua wachezaji wako waweke misimu mitatu pamoja. Usiwaache kama unataka kuongeza ongeza wawili watatu. No, ndio Simba walifanya. Na nakumbuka wakati niko Yanga mwanzoni, tulikuwa kama msimu mingapi tuko pamoja. Na ndio maana tulikuwa tunafanya vizuri kwa sababu inakuwa automatic. Mimi nikipita huku ule huyu mwenzangu anajua nitamwekea mpira hivi. Sasa Yanga wanafeli kwa sababu wana change change sana wachezaji. No, msimu huu unakutana anafukuza anaacha wachezaji 15, analeta wengine 15. Unaanza tena upya. No, kuliko kuwaacha waseme acha nitengeneze timu. So wenyewe wanataka kulazimisha kupata ubingwa mapema haraka haraka, lakini jenga kwanza timu. Ndio.
Moment gani unaikumbuka sana katika ligi ya Tanzania tangu umeanza kucheza mpaka hivi sasa unasema hii naikumbuka sana na ilikuwaje? Unaweza kushare na watazamaji?
Nzuri au mbaya?
Tupe nzuri, tupe na mbaya kidogo. Ziwe mbili hadi
Nzuri kwanza ni hii, nilimwokoa Zahera ndugu yangu. Ile mechi unajua, ile mechi ya prison ilikuwa na mambo walikuwa wanaongea sana. Ile mechi tungefungwa wakati ule najua palikuwa watu wenyewe wangeondoka. Hiyo ni moja. Ya pili mbaya ni wakati nacheza kwa wakati niko Simba tulicheza na kwa timu moja ya kijeshi sijui inaitwaje ile, ni Ruvu Shooting.
kushuti
Palikuwa mchezaji mmoja hivi sijui alikuwa mwanajeshi sijui ya alinikaba mpaka humu ndugu yangu.
mwanajeshi alikukaba.
Ile sitokufa na hesabu. Ndio.
Ilikuwa alikukaba kabisa kwa umeme.
Alinikaba. Hujaona picha?
Niliona picha, maana wewe ulikuwa unajisikia.
Basi kakaba kabisa, kakaba kabisa. Na damu hujaona damu?
Wewe sasa ndio ulikuwa umefanya tukio. Lakini tuzungumzie Simba hapo kidogo. Maana kakati unacheza Simba, baadaye wakaja wewe ndio ulikuwa top scorer. Nadhani mara mbili mfululizo na Simba ilikuwa on fire sana. Baadaye wakakutoa wakakuacha ukaenda Yanga. Hivi ilikuwaje, ilitokea nini pale? Watu hawakuamini kabisa.
Ndio ile nilikwambia, unaona kocha wakati mimi niko Simba nilifundishwa na kocha Kibadeni. Kibadeni akafukuzwa, hapa akaja Rogarusiki. Sijui ni Mkroatia ule. Wakati wanamwacha naye wakaleta Fili. Kwa hiyo naye akaja na strategy zake za kimchezo, akaona huyu anifai. Wakaniacha kwa sababu nakumbuka waliniacha niko na goli moja, kwa sababu tulikuwa tunacheza cheza. Wakaniacha nikaenda Yanga. Unaona? Sasa mimi unajua wakati naenda Yanga ilikuwa mimi kwanza niondoke nitoke hapa nchini niende zangu nyumbani. Nilikuwa nasema hapa mimi acha niende zangu nyumbani kwanza nikapumzike. Lakini pakatokea ofa kwa kiongozi mmoja huyu wa fulani wa Simba mwenyewe tu, jamaa yangu tena. Akasema acha nikufanyie mpango uende wapi, uende Yanga. Na kweli hiyo wakati nakumbuka hiyo kwa ofisini kwa Veva walikuwa nikaweza kunipatia release. Release walinipatia usiku, wanataka kufunga nani usajili. Niko kwa Veva na mwenyekiti wa Yanga akaniandikia message, my name is fulani, nataka uende kwa mtu fulani mumalizane. Nikamwambia niko ofisini kwa nani kwa Aveva nasubiri release, akinipatia release naondoka. Basi hapo hapo akanipatia release usiku, nikafika naondoka, nikaenda kusaini Yanga.
Ndio, wakati upo Yanga ulisababisha bwana Simba wang'oe viti wewe. Ukashika mpira na mkono hivi.
Sio mkono ndugu yangu.
Ulishika na mkono baadaye ukaenda ukatupia goli.
Sio na mkono.
Uliweka wapi? Wewe ndio.
Ile ni control ile. Unajua control, mpira unakuja hivi unageuka hivi. Sasa mpira ukapita kwenye mkono, sio mkono unaenda kwenye mpira ndugu yangu. Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwaje sasa? Maana mpaka baada ya kuona sasa wewe unafunga na kama unavyosema ni control.
Simba walichukia kwa sababu kwanza, cha kwanza mchezaji tuliyeacha ndio anatufunga. Cha pili walikuja na matokeo yao wenyewe. Unajua sisi tunaenda kufunga, tunaenda kushinda goli tatu, goli ngapi? Yeah.
Mimi nataka cha mwisho uambie pale watazamaji ambao wanakutazama, wapenzi wa Jocelyn Tambwe.
Nikuambia kama nimerudi, kwa hiyo support yao inatakiwa. Ni AMISSI Tambwe ni ule ule. Yeah.
Nilikuwa na swali la mwisho hapo. Nilikuwa swali la mwisho hapo. Nilikuwa nataka kujua plani zako, una plani ya kufunga magoli mangapi?
Hiyo Hiyo ni ya Mungu ndugu yangu. Hiyo huwa mara nyingi huwa hata wakati niko Simba niko Yanga wale wananiulizaga sana hilo, lakini hiyo tumwachie Mungu, lakini mimi najua nikiwa niko vizuri, nikiwa niko on form najua nitafunga tu.
Swali lingine, nilikuwa katika maelezo yako ulikuwa umezungumzia kuhusu hujajua bado kama mkataba wenu utaendaje, lakini tulikuwa tunataka tujue yani kwa muda gani utatumikia hii timu ya DTB FC.
Ndio tu bado tunaongea.
Kwa hiyo bado kuna.
Bado tunaongea. Kama ni msimu mmoja, kama ni miezi mingapi mtayajua.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante sana. Asante ndugu.